Taarifa kwa umma. Kauli ya chama cha ACT Wazalendo juu ya kupanda kwa bei ya mafuta Zanzibar kwa miezi 9 mfululizo. Chama cha ACT Wazalendo kimeshtushwa juu ya mwenendo wa kasi wa upandaji wa bei ya mafuta ambazo zinatangazwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar ZURA kila mwezi. Kwa muda wa miezi 9 mfululizo kutoka mwezi wa Januari hadi mwezi huu wa Septemba, bei ya mafuta Zanzibar imekuwa ikipanda kwa kila mwezi, jambo ambalo si kawaida na halijapata kutokea hapa nchini Zanzibar. Jambo hili limepelekea ongezeko la bei ya shilingi 579 kwa lita moja ya petroli kutoka bei ya Januari ya shilingi 1882 mpaka kufikia Septemba ni shilingi 2461. Hatujui Oktoba, Novemba, Disemba bei upandaji huu unavyopanda kiholela itafikia lita kuuzwa shilingi 5000 katika nchi hii. Ongezeko la shilingi 506 kwa lita moja mafuta ya diesel, ukiwacha petroli, ongezeko la shilingi 579 kwa lita moja ya petroli. Diesel ni shilingi 506 kwa lita moja. Mafuta ya diesel ambao shilingi 1800 kwa mwezi wa Januari mpaka kufikia 2326 kwa mwezi wa Septemba. Ni ongezeko la shilingi 496 kwa lita moja mafuta ya taa anatumia mnyonge, mtu wa kijijini. Ongezeko la shilingi 496 kwa lita moja mafuta ya taa kutoka shilingi 1233 kwa mwezi wa Januari, hii Septemba 1729. Hatujui Oktoba, Novemba na Disemba kama mafuta taa hatofika lita moja shilingi 3000. Mchanganuo wa bei za mafuta zilizotangazwa na ZURA kwa kipindi cha miezi 9 kutoka mwezi wa Januari 2021 mpaka mwezi wa Septemba 2021 ni kama ifuatavyo hapa chini. Tumeweka jedwali ya kuonyesha ni namna gani ZURA imeweza kupandisha mafuta kwa bei. Januari petroli lita moja ilikuwa shilingi 1882. Februari petroli shilingi 1934. Machi lita moja hiyo hiyo ya petroli shilingi 2026. April lita hiyo hiyo moja ya petroli ni shilingi 2165. Mei lita hiyo moja ya petroli ni shilingi 2195. Juni lita hiyo hiyo moja ya petroli 2272. Julai 2327. Agosti 2379. Septemba hii 2461. Hatujui Oktoba, Novemba, Disemba. Ongezeko la shilingi 579 kwa lita moja ni ongezeko kubwa mno sana kabisa. Dizeli Januari ilikuwa 1820, Februari 1960, March 2041, April 2124, Mei 2148, June 2182 na Julai 2222, Agosti 2287 na Septemba 2326. Hatujui Oktoba, Novemba, Disemba. Kwa hivyo pana ongezeko la shilingi 506 kwa lita moja ya dizeli. Mafuta ya taa ambayo wanyonge wengi wa nchi hii Wanatumia mafuta taa kwa kila namna. Wanatumia mafuta taa kwa ajili ya nyumbani kupikia. Mafuta taa ni madini ambayo inatumika kwa asilimia kubwa kwa wananchi wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba na vitongoji vyake na visiwa vidogo vidogo. Ni mafuta ya taa, ni roho ya maisha ya watu. Bei ya mafuta taa kwa mwezi wa Januari lita moja ilikuwa shilingi 1233. Februari 1376, March 1471, Mei 1546, Juni 1546, Julai 1806, Agosti 1711, Septemba 1729. Oktoba tunasubiri kigongo, Novemba kigongo, Disemba ni kigongo. Jumla ya ongezeko kwa lita moja mafuta taa ni shilingi 496. Kutokana na hali hii ya kupanda kwa mafuta kwa kila mwezi, chama cha ACT Wazalendo kimeona kuwa kunazidi kuathiri maisha ya watu, hususan wenye kipato cha kati na kipato cha chini, ambao kwa mujibu wa takwimu za maisha ya watu wa visiwa hivi na kaya masikini na ufukara tuliokuwa nao, ni asilimia kubwa ya watu wanapata shida za maisha za namna hii kwa ajili ya kuathirika kwa upandaji huu wa petroli. Upandaji huu wa petroli ni upandaji uliokwenda kwa mwendo wa kasi kwa miezi 9. Haijapatapo kutokea katika historia visiwa hivi vya Zanzibar kupanda mafuta mwezi kwa mwezi, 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 mwezi. Unapanda miezi miwili labda mitatu, sita au mwaka ndio unapanda mwingine. Lakini kasi hii inaupanda mwezi kwa mwezi haijapata kutokea. Imetokea katika kipindi hichi, hali iliyoweza kuathiri maisha ya watu wa kutosha. Athari hizo zinaonekana katika macho ya kawaida tu. Katika kuakisi maisha ya watu, miongoni mwa athari hizo ni kama zifuatazo. Athari ni nyingi, lakini tutaka kuzitaja kama zifuatazo chache tu. Bidhaa kupanda bei. Bidhaa ni maisha. Chakula ni maisha. Usafiri ni maisha. Kupanda kwa bei kwa bidhaa na mfumuko wa bei hivi karibuni kumekuwepo na tatizo kubwa la bidhaa kupanda bei kiholela, huku mamlaka husika wakieleza kutokujua sababu hasa ya kupanda kwa bei za bidhaa hizo. Lakini ukweli ni kwamba bidhaa hizi zinapanda bei kutokana na kuongezeka kwa gharama za usafirishaji unaotokana kwa kupanda kwa bei ya mafuta. Bidhaa zote lazima zisafirishwe kutoka mjini kwenda mashamba, kutoka mashamba kuja mjini. Kwa hivyo kupanda gharama za usafirishaji imetokana na ongezeko la bei kiholela ya petroli, diesel, ambazo hizi ndio zinazotumika kwa ajili masala ya usafirishaji kwa vyombo ambavyo vinatumika. Huwezi kusafiri bila kutumia gari, huwezi kusafirisha kitu bila kutumia meli, huwezi kusafirisha chochote bila kutumia vyombo ambavyo vinatumia petroli na diesel. Hapa kwetu hapajakuwa kuna vyombo vingine vinatumia nishati ya jua au nishati ipi. Tunatumia petroli na diesel. Kwa hivyo ongezeko hili la miezi 9 limeathiri maisha ya Wazanzibari. Wazanzibari wamechakaa katika maisha na shida na dhiki za upandaji huu wa holela wa bei za petroli. Pili, kufungwa kwa biashara ndogo ndogo kutokana kupanda kwa gharama za uendeshaji unatokana kupanda kwa bei za mafuta. Chama cha ACT Wazalendo kinazo taarifa juu ya wafanyabiashara katika soko la Kibanda Maiti, soko la Jumbi, soko la Chake Chake, soko la Wete na hata soko la Mkoani, wafanya biashara kushindwa kuendesha biashara zao kutokana na kupanda kwa gharama za usafirishaji wa bidhaa zao kutoka shambani. Kwa hivyo wafanya biashara wameathirika.
Chana ya ndizi ilikuwa ikiuzwa ndizi mbichi kwa shilingi 1500, sasa inauzwa 3000, 5000 ndizi mbichi. Mwananchi huyu wa kawaida anamudu vipi maisha haya? Mfanyabiashara huyu atafanya biashara vipi? Kwa sababu tayari gharama za usafirishaji zishapanda, zinapanda kwa kasi kubwa kwa sababu ya mfumko wa bei hii za mafuta kupandishwa mfululizo kwa miezi 9 bila kuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuweza kufanyika masala na kuingiza sokoni. Hii inawalazimisha wafanyabiashara kupandisha bei bidhaa zao ili kufidia gharama ambazo zimeongezeka katika usafirishaji, hivyo kukosa wanunuzi wa bidhaa zao kutokana na hali ngumu ya maisha ya wananchi. Tatu, serikali kujifidia nakisi ya mapato katika mgongo wa wananchi maskini. Inashangaza serikali ambayo inasema inasaidia watu, inawapambania watu, lakini wamejigeuza kupe, wamewaganda, wametuganda mgongoni kwa kuweza kutunyonya katika masala haya. Serikali inaonekana imekosa ubunifu wa sera za mipango ya kukuza shughuli za uchumi ambazo zingepelekea utajiri wa watu na kuongezeka mapato ndani ya nchi. Kutokana na kukosa sera na mipango ya kuleta na kukuza utajiri, imeona njia pekee ya serikali kujifidia nakisi ya mapato ili kuendelea kuwakamua wananchi masikini kwa kupandisha bei za mafuta kwa kiwango kikubwa sana. Tunajiuliza iwapo hii ndio ile ilani ya Chama cha Mapinduzi au ndio uchumi wa buluu, kujigeuza kupe, kuweza kuwanyonya watu wanyonge. Nne, kutengeneza mzigo mkubwa wa maisha kwa wananchi. Kuongezeka kwa bei ya mafuta kwa kiwango cha kutisha ndani ya miezi 9 mfululizo, huku kipato cha wananchi kikiwa duni. Hatujui hata hiyo mishahara ya watu iko vipi, hatujui hata hizo maisha ya watu yako vipi, hivyo vipato vya watu duni. Hata ambao ni watendaji wa serikali, wafanyakazi wa chini, hicho kipato chao kilichokuwa duni. Kuongezeka kwa bei ya vyakula vinavyozalishwa ndani na vinavyoingizwa kutoka nje ya nchi, kupandisha gharama za usafiri, kupandisha bei ya vifaa vya ujenzi na hivyo kuwawia vigumu kujenga, na pia kuongeza gharama za uzalishaji viwandani ambako mafuta yanatumika sana. Imekuwa badala ya kuwapunguzia mzigo wananchi, serikali inawaongezea mzigo na ukali wa maisha. Wito wetu ACT Wazalendo, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuangalia upya mfumo wa kodi za serikali katika sekta ya nishati ya mafuta. ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuzitazama upya gharama za uagizaji wa mafuta kutoka katika bandari ya Dar es Salaam na kuwapunguzia wananchi mzigo mzito wa maisha. Wito wetu kwa serikali, narejea. ACT Wazalendo tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuangalia upya mfumo wa kodi za serikali katika sekta ya nishati ya mafuta. Kodi ni nyingi, mtiririko na zinakusanywa mapema. Uangaliwa upya mfumo wa kodi. Vipi watazamua kupunguza kodi? Kodi zipunguzwe katika nishati ya mafuta ili wananchi tupate kupumua. Hali ni ngumu, hali ni nzito. ACT Wazalendo 2, tunaitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutizama upya gharama za uagizaji wa mafuta kutoka katika bandari ya Dar es Salaam ili kuwapunguzia wananchi mzigo mzito wa maisha. Naomba kuwasilisha kwenu taarifa hizi ili wananchi ziwafike na serikali iweze kuwafika. Kama mzigo mzito huu tulionao unasababishwa kwa upande mmoja Kwa ongezeko la mafuta mfululizo kwa miezi 9. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kunisikiliza.